Yes, mtazamaji wa Ayoma TV kunako Estadio do Lupaso ambapo tunaenda kushuhudia mchezo safi kabisa unaenda kuwakutanisha Simba wakiwakaribisha Kagera Sugar, ikiwa mechi ya awali walipokutana kwenye uwanja wa Kaitaba Simba aliweza kupasuka goli 1-0, ambapo Kagera Sugar waliweza kuondoka na alama tatu kwenye uwanja wao nyumbani, goli lililowekwa kimiani na Hamisi Diego Kiiza. Leo itakuwaje ambapo Simba wako kwenye uwanja wao wa nyumbani? Yote ni kusubiri na kuona, lakini hivi sasa tunaenda kukuletea moja kati ya tathmini ambazo zinaenda kuanikizwa na moja kati ya mashabiki nguli kabisa na wanachama wa Simba Sports Club. Kiongozi, habari yako?
Njema, namshukuru Mungu.
Safi. Huyu tunaye leo hii ni Amunike, nadhani sura sio ngeni sana miongoni mwenu, ambapo tunaenda kupata tathmini ya leo. Simba leo inamkosa Clatous Chota Chama ambaye yuko majeruhi na vile vile wanaweza kumkosa pia Bernard Morrison. Pengine taarifa hizi zinaweza zikawa na pigo kiasi gani kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi?
Clatous Chama, Bernard Morrison wanakosekana kwenye kikosi kuendana na taratibu walizopewa na management tunavyosikia sisi mashabiki, lakini pia tuna pengo la Sadio Kanouté pamoja na Jonas Mkude, hatujajua hatima ya afya zao kwa sasa. Kikosi cha Simba kimekamilika, ni bandika bandua. Ukitoa geti unaingiza geti, wamekamilika wachezaji wote. Walioko benchi na wanaoanza wote wanaweza kucheza, wote wanaweza kupata namba na wanaweza kujituma kuisaidia timu yao kupata point 3.
Naam, na pengine mchezo wa awali ambao ulishuhudia Simba akikosa alama zote tatu kwenye uwanja wa nyumbani wa Kagera Sugar, goli likiwekwa kimiani na Hamisi Diego Kiiza. Leo hii Simba yuko kwenye uwanja wake wa nyumbani, pengine tunaweza tukashuhudia tofauti kubwa na Simba kuenda kuondoka na alama japo kuendeleza matumaini ambayo yamefufuka ya mbio za ubingwa.
Mchezaji pekee ambaye amewahi kukosesha Simba pointi 3 baada ya Simba kuchukua kombe la Mapinduzi kule Zanzibar ni Hamisi Kiiza. Alitumia uwezo wake binafsi kuipatia timu ya Kagera Sugar pointi 3 pale Kaitaba. Kwa leo nitarajie ushindi wa kuanzia goli 2 kwa upande wa Simba, kuendana na falsafa za makocha wa pande zote mbili. Itakuwa ni mechi ngumu sana, ni mechi ya kisasi, ni mechi ambayo Kagera Sugar watahitaji kuja kucheza kwa kukaba, lakini pia wakijua hawajamfunga Simba mechi karibia 5 za upande wa Simba kama Simba yuko nyumbani, hawajamfunga mechi 5 mfululizo. Lakini pia kwa rekodi walionayo kwa sasa Kagera Sugar kwenye ligi kuu bara, mechi 5 za hivi karibuni wana clean sheet 3. Ina maana defense line yao iko vizuri, imekamilika. Kwa mantiki hiyo sasa, Pablo Francos anakuja, anatakiwa aje na mfumo wa kuhitaji kushambulia kwa kasi, kutafuta point 3 kwa ajili ya kuweza kupunguza gap la point lililopo kati ya Simba na Yanga.
Naam, na pengine Simba kwa mwenendo anaoenda nao hivi sasa, ukizingatia kwamba kupata alama tatu muhimu dhidi ya Ruvu Shooting, anaenda kuivaa Kagera Sugar. Simba waingieje ili kuhakikisha kwamba wanaenda kupata kitu siku hii ya leo?
Mfumo wa mwalimu anaenda kutumia, niliona alimpumzisha Kapombe mechi iliyopita ya Ruvu Shooting, nani Shabalala. Kapombe atacheza leo, Shabalala yeyote hata kama ni mabeki kati ya Onyango pamoja na Baka watacheza. Katikati kuna Mzamiru Yassin na Rally Bwalya. Lakini je, Rally Bwalya ni tunasema deep laying maker, deep laying versatile player, deep laying soft touch. Kama anakaba sana, anapiga pasi sahihi ndefu. Lakini sasa Mzamiru Yassin huyu ni off and on, box to box, anakimbia kwa spidi sana. Sasa mwalimu inabidi aje na mbinu ya kukaba kuzuia goli na mtu mwepesi mwenye nguvu katikati. Kama atamweka Pascal Wawa pamoja na Onyango pale kama 4 na 5, lakini pia katikati akaniwekea mtu kama Inonga Baka kwa sababu ni versatile player ambaye anaweza kucheza 6, 4 na 8, anapandisha timu kwa kasi na anarudi kuzuia. Nasema mweke mtu kama Baka pale katikati kwa sababu namba 6, kwa maana ya kwamba Tadeo Lwanga hayuko kwenye kiwango kivile. Mzamiru Yassin tutamuona ndo peke yake ambaye yupo ambaye anaweza akacheza hiyo namba pamoja na Mkude na Kanuti. Sasa Mkude na Kanuti majeruhi. Sasa kama anacheza Mzamiru Yassin pale na Bwale, vipi Mzamiru akiumia? Sinabidi hata Kennedy Juma aje kuziba pengo la Baka ili Baka apande juu. Sasa ningependa mwalimu kama atamwanzisha basi Inonga Baka, lakini kimweka Mzamiru pale katikati pamoja na Rally Bwalya, ukiangalia viungo wa Kagera Sugar wanavyocheza, akina Luende wataipress sana timu ya Simba. Na Kagera Sugar Kupata point mbele ya Simba uwanja wowote ni jambo la kawaida, na tunavyoelekea hivi ligi kuelekea ukingoni, mechi zote ligi zote mechi zote zinazidi kuwa ngumu sana. Kwa hiyo natarajia pale katikati kama ataniwekea Baka itakuwa vizuri, asipoweka basi kwa mipango yake amweke Bwalya na Mzamiru Yasini mbele, aniwekee tatu ya mbele, aniwekee Banda, Kibu Dennis pamoja na Sako. Lakini pia mbele force number 9 aniwekee mtu kama Kagere na au John Bocco, wote wako kwenye form sasa hivi. Lakini pia kama Kagere ataanzia benchi, Bocco akaanza, Kagere akafanya ile tunaita game reading, akasoma mchezo, akaingia na kubadilisha matokeo kama John Bocco alivyoingia juzi na kufungua akaunti ya magoli, itakuwa sawa. Na nitarajie kuona mchezo wa nguvu, wa spidi, lakini pia Kagera Sugar tunajua Francis Baraza ni mtu mwenye mfumo wa kucheza kwa kupossess. Ana possess sana kuzuia timu pinzani isimiliki. Sasa tunatarajia kuona mtu kama Francis Baraza kwa uzoefu wake alionao kwenye ligi kuu bara akikaba sana na kuzuia asifungwe magoli mengi.
Naam, mimi ni kushukuru sana kwa tathmini ambayo umetupatia, ila kwa kumalizia, pengine una lipi ambayo ungeweza kuongea na wana Simba kwa ujumla?
Wana Simba tusikate tamaa. Tumechukua kombe la ligi kuu bara kwa mara 4 mfululizo. Nishasema ili Simba iweze kuchukua, ili Yanga aweze kuchukua kombe inatakiwa mechi za raundi ya pili ashinde 7 mfululizo. Sasa imekuwa hivyo au haijawa hivyo, mechi zilizoko mbele zetu zote nitakuwa tushinde zote. Tuendelee kusupport timu yetu na tuombee tu wapinzani wetu Yanga waweze kufunga walau mechi 3 au 4 kati ya walizobaki nazo, ili sisi tushinde zote na kwa magoli mengi tuweze kutoa ubingwa kwa mara ya 5 mfululizo.
Bwana, shukrani sana. Huyu alikuwa ni Amunike na hiyo ni tathmini kuelekea mchezo wa leo Simba dhidi ya Kagera. Endelea kusalia kwenye kurasa zetu kuendelea kupata kile kinachojiri kwenye mchezo huu pendwa kabisa, Simba akimkaribisha Kagera Sugar. Mpaka wakati mwingine, salia nasi.